Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameteua IGP mpya ambaye ni IGP Wambura. IGP Wambura, ukiwa kama mwanasiasa lakini ukiwa kama Mtanzania pia wa kawaida, nilikuwa natamani kusikia maoni yako, katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF.
Unajua ndugu Dani, mabadiliko, changes, kila mtu anataka, na ni mpaka baada ya mabadiliko watu wakaangalie, ninaweza kusema kwamba mabadiliko haya ni mazuri au ni mabaya kutokana na mtu alivyo na mazingira yalivyo. Lakini kwa kusema kweli, katika miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi tumekumbana na IGP mbalimbali, lakini ukifanya general assessment, basi polisi wamekuwa ni kikwazo kikubwa sana katika kuimarisha demokrasi. Polisi wametudhalilisha sana, vyama vya siasa na wafuasi na kusudia, wametuadhibu, wametutesa. Na hata profesa wakati mmoja alivunjwa mkono, maandamano ya amani, na polisi akamvunja mkono, akamwibia saa yake, wakamchukua mwenyekiti wa taifa, chama kikubwa kama CUF, wakamtupa ndani kama manake vile mzoga vile. Kwa ufupi, kama polisi wataweza kujitoa kwenye siasa na wasiingie tena, basi nafikiri huyu IGP ambaye ametolewa juzi, Wambura, of course ni mabadiliko, lakini imani yetu ni kwamba kwa sababu Mama Samia yuko kwenye ari zake zile reconciliation, rebuild na nini, anataka ni taifa zima likubaliane na rai yake. Sasa lazima atafute polisi ambao wataenda na hiyo rai yake. Kwa hivyo imani yetu ni kwamba Wambura atasafisha jeshi la polisi, sio kupangusa, hapana. Kuna vumbi ukapangusa linabaki vile vile, lakini hili jeshi la polisi linataka major overhaul. Kwanza rushwa, polisi kila mtu anajua kwamba ukitaka rushwa ilipohamia basi polisi, yaani jambo dogo basi wewe utoe chochote, huna kosa unabambikiwa kosa, huna kesi unabambikiwa kesi, ukitoa chao chao kidogo kidogo kesi zinafutwa. Kwa hivyo hili ni moja, ahakikishe kwamba polisi inafanyiwa major overhaul, sio kutoa ni spare moja, yaani kama ni injini inang'olewa ameletwa injini nyingine sasa hivi. Kwa hivyo we are expecting kwamba changes hizi zitakuwa positive, watatufanya kwa mujibu wa sheria, tufanye siasa zetu za kistaarabu, sio kama ile una mkutano wa ndani. Maana zamani hapa, sasa hivi mapolisi hapa tushafurushwa. Chama cha siasa hakuruhusi mkutano, mbona amefanya? Sababu anaziunda wao, sio za kisheria. Kwa hivyo tuna imani kubwa kwamba IGP huyu atafuata mrengo huu ambao Mama Samia anataka nchi hii kuielekeza kisiasa.
Mkiwa kama wanasiasa, najua wengi wamezungumza na wamezungumza mambo mengi pia ambao wao wanatamani pia huenda labda IGP aanzie hapo. Ukiwa kama mwanasiasa na katibu mkuu wa chama kikubwa, chama cha wananchi CUF, natamani kusikia unadhani IGP akianzia wapi kwa sasa hivi ni sahihi pia?
Kwanza kuna tume hii ambayo Rais Samia amesema anaiunda, na tume hii itakwenda kila taasisi ya vyombo vya usalama, lakini anaanza na polisi. Kwa hivyo ni imani yetu kwamba kwanza hiyo tume ifanye kazi kwa uadilifu kabisa, na ni vizuri tume hiyo, maana mara nyingine unachagua tume lakini kumbe ni wale wale, kama tume ya uchaguzi, lakini anachagua ile cross section ya tume yenyewe iwe na wajumbe mbalimbali ambao wao usiku ni usiku, mchana ni mchana, sio usiku ni mchana, mchana usiku. Kama ni nyeusi unasema nyeusi. Kwa hivyo kwanza hiyo tume hatumfundishi, lakini tunatoa mapendekezo ili tume hiyo iwe adilifu na weledi. Watu wa namna hiyo Tanzania wapo tele, achague tume nzuri iende. Na naamini kwamba kwa sababu kuna tume IGP, kwa sababu yeye amekuwa jeshi la polisi siku nyingi, yaliyofanyika anayajua yote. Kwa hivyo kama ataendelea ni yale yale, kwa hivyo ni kwamba manake tumebadilisha soji tu, lakini punda ni yule yule. Lakini imani yetu ni kwamba amechaguliwa kwa sifa alizonazo, wako wengi na wengine na vyeo vikubwa hata kuliko yeye hakuwa IGP. Kwa hivyo imani yetu ni kwamba Mama Samia amechagua IGP ambaye atafanya kazi naye, atadumisha na ataendeleza demokrasi na kuimarisha. Hiyo ndo maoni yetu sisi. Kwa hivyo ni imani yetu kabisa kwamba aanzie wapi? Jeshi la polisi huku chini ndio kubaya zaidi. Huku chini wengine wanalilia vyeo, wengine yani hiyo corruption saa nyingine mnaona mimi nimekaa na huyu mwenzangu hapa miaka 20, yeye ana nyota ngapi? Mimi hata V sijapata. Kwa nini nifanye? Kwa hivyo mtu aanze huku chini huku. Lakini na huku juu vile vile. Yaani iwe concurrently, huku ananyofua na huku ana Mpaka afike mahali kwamba ana cream ya jeshi la polisi. Sisemi afukuzwe, unafahamu? Kwa sababu unajua hakuna aloza la mwizi. Watu wanakuwa wezi kwa sababu ya mazingira. Na mimi si nimesema pale IGP Saidi Mwema, mbona jeshi linyoka? Yaani unakwenda polisi wewe unafurahi, unakuwa attended kama vile manake umekwenda hoteli. Alipokuja nani usile mtume we, yani unakwenda kule kuja nini, ushapigwa, hujaeleza unachotaka, ushapigwa zamani. Unakuwa ndani wewe unaomba unayo shilingi 20,000. Yaani ulitengezewa visa tu vya ajabu ajabu. Kwa hivyo akiweza kunyofua chini huku akarefua juu, watu wakaona kabisa kwamba changes are coming, kila mtu kila polisi ajirekebisha. Kwa sababu kila polisi amefanya kazi miaka mingi, anataka amalize kazi yake vizuri, apate kilongo chake. Lakini akaona kwamba la, kumbe kufanya hivi nafukuzwa. Asiwe na muhali, asiwe na huruma, afate sheria inavyotaka jeshi la polisi lifanye vipi. Moja ambalo tuwapendekeza sisi katika kikosi cha nini, sheria moja ambayo tunataka ifanywe marekebisho makubwa. Kwanza, sheria ya vyama vingi imefanywa marekebisho 2019 pale, hii ilipo si sheria. Yaani leo hii msajili wa vyama anaweza akaamka akatangaza kwamba Samia si mwanachama wa CCM. Ana urais tena hapo? Yaani sheria ilivyo mbaya. Hasa unatunga sheria as if kwamba utakayeko pale milele. Kesho ukiondoka, uwezo leo pua msajili kwa kweli si mlezi tena, ni controller wa vyama. Kuna ulezi na mdhibiti wa vyama. Sina nataka msajili kazi yake iwe ni kusajili na kuelekeza, sio wewe kila siku unatoa adhabu, mpaka adhabu unapewa siku kwa msajili. Hilo ni moja. Lakini sheria nyingine, sheria ya polisi, yani ifanywe marekebisho ya uhakika. About 70% ya leo mle hawafai katika nchi ya demokrasia. Ikiweza kufanya mabadiliko hayo, mimi nakwambia hii ambayo tutakwenda nayo hii nini kikosi kazi hichi ikafanya kazi yake vizuri, mbona nchi itakuwa ni nusu ya pepo.
Tukushukuru sana katibu mkuu.
Nashukuru sana.